Baada ya miaka 1000 shetani atafunguliwa ili aende kuyadanganya tena mataifa. Atafunguliwa kutoka katika vifungo ambavyo alifungwa miaka 1000. Ufunuo 22:21 nadhani inazungumzia mambo haya. Ataenda kuwadanganya mataifa Gogu na Magogu. Atakusanya mataifa kama mchanga wa bahari. Atakusanya wote Gogu na Magogu. Kama tulivyozungumza na kufahamu kwamba Meshek na nadhani Mashariki ndio itakayohitimisha hii vita ya Gogu na Magogu. Ni vita ya pili, na watakuja mataifa kutoka kila kona ya dunia kwa ajili ya kuivamia Israel na kuvamia ule mji mzuri ambao Yesu alikuwa anatawala. Na moto ulitoka mbinguni ukawavamia wote na kuwala wote. Haya mambo yako katika kitabu cha Ufunuo 20, 22, 21. Na utaona pale hasa kuanzia 22 na 21 utaona mambo haya yanazungumziwa kuhusiana na vita ya Gogu na Magogu baada ya kuisha ile vita ya Armageddon ambayo ilihitimishwa na kuja kwa Yesu na kumkamata shetani. Naona naye shetani atakamatwa kwa mara pili na kutupwa katika ziwa la moto ambapo yupo mpinga Kristo na yule nabii wa uongo. Vita ya kwanza ya Armageddon, Yesu alishuka akamkamata nabii wa uongo na mpinga Kristo akawatupa katika ziwa la moto. Lakini katika vita ya Gogu na Magogu, shetani atakamatwa pia, atatupwa katika ziwa la moto kama video inavyoonyesha. Nadhani tunaona wote kama video inavyoonyesha. Na watateswa usiku na mchana milele na milele. Tumeona binadamu wa kwanza kutupwa jehanamu ni mpinga Kristo na nabii wa uongo, ndipo anafuata shetani. Ufunuo 20:11 tunaona kiti cha enzi cheupe kikubwa na huyo aliyekaa katika hicho kiti ambaye mbingu na nchi zilimkimbia, na mbingu na nchi dunia hazikuonekana tena sehemu yao. Mungu aliumba mbingu mpya na nchi mpya. Ufunuo 20 sura 12, Ufunuo 20 mstari wa 12 unaona watu wote ambao walikufa katika dunia wamesimama mbele ya kiti cha enzi cha Mungu wote, na huu ndio ufufuo wa pili. Na vitabu vikafunguliwa na kitabu kingine kikafunguliwa pia ambacho ni kitabu cha uzima, na wote waliokufa ambao walifufuliwa wakahukumiwa kwa mambo yao na matendo yao. Bahari zikatoa wafu, na wafu kila mahali wakatoka ili wahukumiwe. Haya, mauti na kuzimu nayo ikaachilia iliyowameza. Na kila mmoja alihukumiwa kulingana na kazi yake aliyoifanya, kulingana na matendo ambayo aliyafanya. Ufunuo 20:14. Haya, kifo na mauti ikatupwa katika ziwa la moto, kama nilivyowaambia kuhusiana na kwamba kifo na mauti ni vitu vinavyozungumza na shetani anatumia mauti kutawala. Sasa tunaona mauti na kuzimu zinatupwa katika ziwa la moto kabisa, zinateketea. Kuzimu ni sehemu ambao wako watu wanawekwa ambao wanatenda maovu. Sasa nayo itakamatwa, itakunjwa, maana haina sehemu tena ya kukaa. Mungu anafanya vitu vipya vizuri kwa ajili ya watakatifu. Vyote hivi vitatupwa katika adhabu ya moto wa jehanamu milele na milele, na hakuna kumbukumbu lao tena. Watateseka milele na milele. Kama mtu ambaye hakupatikana katika kitabu cha uzima alitupwa katika ziwa la moto. Unajua watu tunawaombeaga, ufuta jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Hakuna kitabu cha hukumu kwenye Biblia popote ilipozungumza. Biblia imezungumza kwa habari ya kitabu cha uzima tu. Kwa ni kumwomba Mungu uandikwe kwenye kitabu cha uzima. Hakuna kitabu cha hukumu, kuna kitabu cha uzima tu ambacho wameandikwa watakatifu, na wote ambao hawakuonekana wameandikwa katika kitabu cha uzima walitupwa katika ziwa la moto. Wazinzi, waganga, wachawi, walozi na wote waovu walitupwa katika ziwa la moto.